Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Moja kati ya mechi bora kabisa ambayo imepigwa hapa ya NBC Premier League imewakutanisha Simba na Namungo katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi, ambapo mechi hiyo imemalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu kwa magoli 2-2, na ikumbukwe ya kwamba goli la kwanza lilifungwa na Jacob Masawe dakika ya 8 kabla ya Shomari Kapombe kusawazisha dakika ya 42, ambapo Obrey Chola Chirwa aliyeingia kuchukua nafasi ya David Ndama Molinga dakika ya 54 akatupia goli la pili kwa upande wa Namungo na kuifanya Namungo kuongoza kwa goli 2-1 hadi dakika 79, ambapo Kibu Dennis Mnyama aliposawazisha goli na kufanya mechi hiyo kumalizika kwa magoli 2-2. Lakini kutoka Azam TV, mchambuzi nguli kabisa huyu wa Azam TV anayefahamika kama Ali Kamwe, yeye amekuja na mambo 10 ambayo ameyaona katika mchezo huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ali Kamwe amesema mambo 10 niliyoyaona Namungo versus Simba. Jambo la kwanza, classic match, dakika 90 zenye bao 4. Kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu msimu huu Simba wanaruhusu kufungwa mabao mawili kwenye wavu wao. Jambo la pili, kisaikolojia ni kama Simba wameshakubali mbio za ubingwa msimu huu zimeshamalizika. Tactically wakawa na mchezo wa wazi, na kwa quality ya kikosi cha Namungo, hasira zao za kusaka top 4 ungetegemea dakika 90 zenye mabao ya kutosha. Jambo la tatu, Pablo Franco yuko kwenye jaribu kubwa sana kwenye career yake ndani ya Simba. Kivipi? Ishu sio Simba kukosa ubingwa, ishu ni jinsi Simba watakavyomaliza msimu. Mabadiliko ya kikosi cha mara kwa mara ni changamoto anayotakiwa kujiandaa nayo kwenye uwanja wa mazoezi kuelekea mchezo wa mwisho. Kipa wa Namungo David Mapigano Kisu, heko kwake. Simba wamefunga bao 2 lakini ameokoa shot on target 7 langoni kwake. Ni mikono yake hiyo ambayo imeweka Namungo mchezoni Simba walipopeleka pressure kubwa langoni mwao. Jambo la tano, kama kuna funzo Kapombe ameliacha kwenye benchi la ufundi la Namungo ni jinsi gani movement za Masawe katika half spaces za midfielder zinazompa wakati mgumu beki wake wa kushoto. Jacob Masawe akiingia ndani, Lusajo anatakiwa kutoka pembeni wakiwa na mpira. Ni mambo mazuri lakini mpinzani anapofanya transition ya haraka kwenda kushambulia, beki wa kulia anachomoa akiwa free na kujiweka kitanzi kumruhusu Kapombe awe na safari za. Jambo la saba, refa Omari Mdoe ni kama alipania sana. Mechi haikuendana na presha yake. Mapepe yalikuwa mengi kiasi cha kukosa umakini kwenye baadhi ya mambo. Jambo la nane, Molinga yes, alijaribu kuwa bora kwenye kumiliki mpira, lakini anahitaji maelekezo mengi sana kuona impact yake anayostahili kuwa nayo kwenye kikosi cha kwanza mbele ya Obrey. Bado anahitaji details nyingi sana za kiufundi ili kulielewa hili. Jambo la tisa, nimependa bato ya Muzamiru pamoja na Kitanta pale katikati. Tunapozungumzia kuhusu upambanaji wa Masawe, tusisahau kuelezea ubora wa ile pasi ya Muzamiri kwa Kapombe. Jambo la 10, kama uongozi wa Simba wanafikiri msimu uliopita walifanya usajili mkubwa, basi wafikirie tena. Hizi mechi za mwisho hapa zitawapa majibu juu ya tofauti ya quality ya ubora kwenye kikosi chao. Jambo la kumalizia, Ali Kamwe anamaliza kusema kubwa lakini haliwashi tena. Ni nini hilo? Basi tuambie kwenye comment section umeelewa nini kubwa lakini haliwashi tena. Na hayo ni maoni ambayo mchambuzi nguli wa Azam TV Ali Kamwe ameyaona katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, ambapo mechi imemalizika kwa 2-2, hivyo kufanya gap kutoka pointi 13 na kubaki pointi 12 dhidi ya kinara wa ligi ambaye ni Yanga, na ambapo Yanga